Na hatujafeli, ni hard luck tu. Ni moja ya sehemu ya matokeo ya mpira, na mimi narejea tena kwamba Watanzania wasiwe na hofu, kama ninavyotabasamu mimi na wao waendelee kutabasamu.
Lipi la kuambia mashabiki ambao wanaonekana washakata tamaa na wanaona kama Yanga hawezi kuchukua ubingwa msimu huu?
Tulikwenda Tunisia, watu wakasema kwamba shughuli yetu imeishia hapa niliposimama leo uwanja wa Taifa. Niwaambie kwamba tarehe 4 wajitokeze kwa wingi kuwapokea machampions wao.
Watu wanasema kwamba wachezaji baada ya kuahidiwa kiasi kikubwa cha fedha na GSM ndio kimepelekea kitete hiki walichokuwa nacho leo.
Wachezaji wetu ni very strong psychologically and mentally. Hivi sio vitu vipya kwao, wanajua wanachokifanya. Ni matokeo tu ya mpira. Kwa hiyo hizi ni bonus wameshazizoea, labda kama sijui kama ipo ya milioni 63, mimi mwenyewe nimeisoma kwenye gazeti, mimi sijaiona kama ipo. Wachezaji wetu wameshajiandaa na mchezo wa leo umemaliza, na wote kwa sauti moja wanasema kwamba hii ngoma inarudi nyumbani tutakapotoka Algeria.
Unadhani ni wapi mnakwenda kujipanga zaidi kuhakikisha kwamba mnakwenda kupindua meza?
Mipango itaendelea kama ilivyokwisha kuwa imeanza. Siwezi kuambia nyie wapi tunakwenda kujipanga, hiyo ni siri ya kambi. Lakini kubwa narejea tena kwamba Watanzania wana Yanga wasiwe na hofu.
Vice President Fiston Kalala Mayele, japokuwa tumepoteza, lakini ameonyesha kiwango chake na tunavyoongea tayari ni top scorer. Unaona Fiston Kalala Mayele akimaliza msimu kama top scorer na akibakia Yanga kwa msimu ujao?
Wachezaji wetu wote leo wameonyesha kiwango kikubwa sana, wameonyesha kuitaka mechi, wameonyesha kwamba wao wanacheza fainali. Hatuwezi kumsema mchezaji mmoja mmoja, wote kwa ujumla wao wamecheza vizuri na kuhakikisha wanaipambania timu. Mayele anakwenda kuwa top scorer, ni jambo zuri kwa timu, kwa taifa, lakini na yeye mwenyewe. Lakini malengo yetu sasa hivi sio mtu mmoja mmoja, bali ni matokeo ya timu nzima.
Mayele ana uwezekano wa kubaki ama ndo anaondoka kama ambavyo tumesoma kwenye magazeti?
Mayele ana mkataba mpaka mwisho wa msimu ujao wa mwaka nadhani 23 24. Mtu akiwa ana mkataba mpaka msimu ujao manake bado yupo huyu. Na bahati nzuri aliongeza mkataba msimu huu ukiwa unaendelea. Kwa hiyo sijui kwa nini watu wanadhani kwamba Mayele anaondoka.
Pesa.
Yanga ina pesa pia.
Nyie kama uongozi kwenye mechi hizi hapa, hauaga hamuhisi kumhitaji zaidi Faisal?
Tuna wachezaji wengi tuliosajili. Sioni kama kuna nafasi ya pengo la mchezaji yoyote, na ndio maana mwalimu wetu ameweza kutumia wachezaji wote alionao katika michezo tofauti.